Mwamba Vladimir Putin amezungumza na wafanyakazi wa kiwanda cha anga cha Ulan-Ude na yako mambo mbalimbali aliyoyazungumza, na hapa na kusogezea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Putin anasema Urusi haiwezi kuwaacha watu wanaozungumza Kirusi na inapigania ulimwengu wa Urusi nchini Ukraine. Anasema kwetu sisi haya ni mapambano kwa watu wetu wanaoishi katika maeneo haya. Sisi ni nchi ya makabila mengi, lakini bado hii ni dunia ya Kirusi. Ikiwa una nafasi ya kuwa na neno na watu wanaotoka huko, nimekutana na baadhi yao, hawana tofauti na wewe na mimi. Wao ni sawa na sisi, wao ni sehemu yetu, wanawezaje kuachwa? Putin akasema, tulitumia miaka 8 kujaribu kuwashawishi wanaoitwa washirika wetu kutatua suala la Donbas kwa amani. Sasa imetokea kwamba walitudanganya, walituhadaa, hawaoni aibu kusema hadharani. Vile vile akasema, wakati kwa washirika wetu wa magharibi wanaoitwa kwa wapinzani wetu leo, tunaweza kusema hivi moja kwa moja, suala linalohusika ni uboreshaji wa misimamo, ni uboreshaji wa msimamo wa kisiasa wa kijiografia. Basi kwetu, kwa kuzingatia historia 8 hadi 10 iliyopita, miaka, kila kitu kinachotokea sasa sio tu uboreshaji wa msimamo fulani wa kijiografia, kwetu sisi ni mapambano ya uwepo wa serikali ya Urusi. Putin alisisitiza kwamba kazi pekee ya adui ilikuwa kuitikisa serikali ya Urusi na kuisambaratisha. Anasema hii sio kazi ya kijiografia, lakini jukumu la kuhakikisha usalama wa serikali ya Urusi na kuunda hali ya maendeleo ya baadaye ya nchi yetu na watoto wetu, alihitimisha. Putin akaendelea kusema kampuni za ndani zilibadilisha kwa urahisi kampuni za kigeni ambazo ziliacha soko la Urusi. Anasema wakati makampuni ya magharibi yalipotuacha walidhani kwamba kila kitu kitaanguka mara moja hapa. Hakuna kitu kama hiki kilichotokea. Washiriki wa kiuchumi nchini Urusi walikuwa na walipata nguvu, walipata kiwango chao cha utamaduni, uhusiano wao wenyewe ulioanzishwa duniani kote ilibadilisha kwa urahisi kampuni zilizoondoka. Lakini bado kuna timu za kazi zilizofunzwa vizuri, minyororo ya ushirikiano iliyoimarishwa ambayo bado inafanya kazi kwa njia moja au nyingine. Kwa ujumla, nguzo nzima imeundwa, waliichukua kwa urahisi. Putin aliongeza kuwa makampuni ya biashara ya ndani mara moja yalijaza soko lililoachwa na bidhaa zao. Alibainisha kuwa uzalishaji katika sehemu ya biashara za kati na ndogo sasa unakuwa. Vile vile Putin anasema pato la taifa lilipungua kwa asilimia 2.1 tu mnamo mwaka 2022. Anasema utabiri uliotolewa kwetu kwamba pato la taifa lingeporomoka kwa asilimia 20 na zaidi, hakuna kitu kama hicho kilichotokea. Mkuu huyo wa nchi alisema pato la taifa kimsingi inamaanisha kile ambacho nchi inazalisha kwa mwaka mzima, ikiwa tutazingatia vipimo vya mwaka hadi mwaka. Anasema tuna upungufu lakini kwa asilimia 2.1 na sio asilimia 20 kama watu wengine walivyotabiri. Kiongozi huyo wa Urusi alisema tuna mwelekeo wa kupanda, uzalishaji unakuwa katika miezi 7 ya hivi karibuni na pato la taifa linaongezeka kwa miezi 7 mfululizo, Putin aliongeza. Vile vile Putin anasema data za lengo kutoka kwa rejista za pesa za Urusi zinaonyesha kuwa soko la ndani linakuwa. Mauzo yetu ya ndani yanakuwa, sekta nyingi za uzalishaji zilizidishwa na zilikusudiwa kwa soko la nje. Baadhi ya mambo yalipunguzwa, wakati huo huo soko la ndani linakuwa. Hii inaonyeshwa na data ya lengo la rejista za fedha. Mapato halisi ya idadi ya watu yalipungua kwa asilimia 1 wakati fulani uliopita, lakini yanaongezeka sasa tena, aliongeza. Vile vile Putin anasema matatizo ya kisasa ya kimataifa yalianza baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Anasema kwa kweli matatizo yote yalianza baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Kwa nini? Kwa sababu utaratibu wa ulimwengu wa wakati huo, kwa maana kwamba bado upo leo, ulijengwa baada ya vita kuu ya pili na nchi zilizoshinda vita hivyo, Marekani na Umoja wa Kisovieti. Alikumbuka kwamba majimbo wakati huo yalisambaza maeneo ya ushawishi wao kati yao na hayakuingiliana. Anasema kwa kweli kulikuwa na matatizo ya kutosha, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa Caribbean, lakini hata hivyo USSR na Marekani ziliishi pamoja. Putin alisisitiza kwamba mfumo wa ulimwengu wa bipola ulianza kuporomoka baada ya kuanguka kwa USSR, wakati maslahi ya kijiografia yaligeuka kuwa muhimu zaidi kwa magharibi kuliko makabiliano na Umoja wa Kisovieti. Anasema kusema ukweli, ilionekana kwa watu wa kizazi changu, ikiwa ni pamoja na mimi na hata vijana kidogo, kwamba ndiyo ilikuwa ya kusikitisha kwamba Umoja wa Kisovieti ulianguka, lakini hata hivyo msingi wa mapambano kati ya Umoja wa Kisovieti wa zamani na wa kisasa, Urusi na ulimwengu wa magharibi ulitoweka, kwamba msingi huu ulitoweka na hakukuwa na misingi ya kiitikadi ya makabiliano tena. Putin alisema ilionekana kuwa sasa kila kitu kitakuwa sawa milele. Ilibadilika kuwa hii haikuwa hivyo. Ilibadilika kuwa maslahi ya kijiografia ya washirika wetu yalikuwa muhimu zaidi kuliko kati ya mambo mengine kupingana na umoja wa zamani wa Soviet Union, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Putin anatumai kuwa nchi hiyo haitakabiliwa na athari za vikwazo katika siku zijazo, ingawa alikiri kuwa hatari kama hiyo ipo. Anasema ndiyo, lazima tukubali kwamba hawa watu wetu wasio na akili wanategemea kwamba kwa muda wakati watatuletea shida. Hatari kama hiyo ipo, tunaelewa hii. Alifafanua kuwa hatari hiyo ipo kutokana na ukweli kwamba biashara za mzunguko wa muda mrefu zinahitaji vifaa vya kisasa, maendeleo ya kisasa. Anasema lakini nadhani kila kitu kitakuwa sawa hapa pia, kwa sababu sasa tunaleta zana mpya za kusaidia tasnia ya ubunifu. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.